Dr Mukwege anasema que problème moya ya Congo ni problème ya mauvaise gestion, donc ya mauvaise gouvernance. Est-ce que tunaweza sema que Dr Mukwege anarudia mu logique ya ba grand économiste ou bien l'une des personnes mwenye aliweza kumaîtriser situation financière économique ya Congo, notamment l'ancien premier ministre Matata Ponyo, ou comment? Point zéro inaendelea kukuwa point zéro na natucréer ma point zéro. Ase Museveni anatafuta wa Felix Yenjo coup d'état raté. Bonjour, bonsoir. Na basalimu nyote kokote kwenye muko, na leo ni tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2026 na kuya mbele yenu tena kuweza kuanalyser ensemble na kuweza kucheua kuingia ndani ya situation zenye tuko napitia ndani ya nchi. Tuna Dr Mukwege anafanya sortie yake moya leo, anasema que l'une des problèmes enye tuko na parcourir, tuko naenda nao mu Congo, haiko tu mauvaise gouvernance, mais anasema ni problème pia ya mégestion, kusema kugérer nchi mubaya. Est-ce que Dr Mukwege anasema kweli wala anasema bongo? Tukiangalia situation yote ya nchi utaréaliser kama bienye Dr Mukwege anasema haiko yeye njo anasema initialement wa kwanza. Niliweza kufata video moya ya ilikuwa ku Tele 50, Jean-Marie Kazamba alikuwa na interviewé l'ancien premier ministre Matata Ponyo, na au travers ile speech yake Matata Ponyo akaonesha kama balimuuliza: ulikuwa nafanya ye bakati ulikuwa premier ministre, ukuwe na budget kidogo ya 5 milliards, uuze maavion, ucanaliser franga, uziorienter zote, batu balipiwe à temps, chaque les 15 batu walikuwa nalipiwa mpaka balikuwa kila mtu alikuwa anajua kile 15 ikifika anapata franga zake. Mimi nasikia leo na ma chancellerie na ma ambassade ziko na au moins 5 mois, 5 mois zilipiwe. Sio kama tunafuata mama Therese Kayikwamba naye tumuulize franga za maambassade zinaenda wapi, za machancellerie ziko wapi, jua ni batu abiko nalipiwa. Mais jibu ya Matata Ponyo ilikuwa kusema kama ni bonne gouvernance njo jibu ya hii yote. Na c'est vrai, certainement tuko naendelea kuona kama la mauvaise gouvernance iko parmi ba problème sérieux enye tuko nayo. Ndabaonesha, ndabapatia exemple moja, ndabapatia simple exemple, ndabaoneshe la mauvaise gouvernance kwenye tuko nasemea bia mauvaise gouvernance. Tukamate mfano, tunataka kamata mfano mie na wewe. Kamata calculatrice yako nikufanyizie hesabu moja ziko simple. Mie na wewe tufanye hesabu yenye iko simple na itusaidie tu pour que tu comprendre de quoi il est question quand on parle de la mauvaise gouvernance. Sasa nasema habari ya mauvaise gouvernance haiko kusema seme abayue, haiko kusema seme banakamata kichwa banatia kwa migulu hatuheshimie pesa ya serikali. Tukamate kwa mfano Felix akifanya voyage moya inakutaka 3 millions de dollars. Voyage moya ya Felix iko 3 millions de dollars. Sasa tukamate Felix anafanya mwai mwa ya février tu alikuwa Angola, aishaenda Angola 4 fois, aishaenda États-Unis, aishaenda Addis Abeba, donc 4 fois Addis Abeba, kisha akarudia tena hivi iko na planifier kwenda, alienda tena, iko na planifier kwenda chose, kwenda Ghana. Après Ghana atakuwa Canada. Cela va faire combien? 8 voyages. Tufanye 3 millions multiplié par 8. 3 millions multiplié par 8, ça fait 24 millions de dollars. Tunatia 24 millions de dollars pembeni. Tuko na 500 députés, mais banalipiwaka 21 000 dollars. Cela veut dire par mois tunadépensaka 10 millions 500 000 dollars kulipa badéputé. Bon, ça fait, kisha nikamate i 10 millions plus mes 24, nikamate 10 millions, 10 millions 500 ya badéputé plus 24 millions de dollars ya voyage za Felix, niko déjà mu 34 millions 500. Ile nakamata tu batu mbili ya Premier ministre Judith Tuluka analipiwaka 300 000 $ par mois, multiplié par 12, ye peke iko na 3 millions 600 000 dollars.
Bon, ba sénateur, tuko na 100 sénateur, 100 sénateur, tuba multiplier nabo, tubakamata, tubatia hata mu 20 000 dollars, ça fait 2 millions par mois. 2 millions tukimultiplier par 12, tuko mu 24 millions de dollars. Tukikamata franga ze banalipaka badéputé, ile 24 millions de dollars par mois tunaimultiplier par 12, inatupatia 280 millions de dollars. Tukitia yako na 24 millions de dollars ya basénateur, nous sommes dans les 310 millions, 312 millions de dollars. Kisha tutia yako na 24 millions ya Felix ya mavoyage yake hizi tu kwanza anafanya, hayamaliza mwaka juu kingali moyenne, haiko hata moyenne, tuko déjà mu 366 millions de dollars. Na kuonesha tu dépense ya voyage ya Felix tatu, na kamata dépense ya badéputé, na kamata dépense ya sénateur, inatupatia 363 millions de dollars. Alors que année passée Félix a reconnaître dépassement budgétaire, il y a 1 milliard, Félix a dépensé 1 milliard de dollars ye peke mu budget. Sasa nielezee, tunaanza kuwa mu niveau ya kukopesha 70 millions de dollars. C'est la mauvaise gestion. Mais à l'époque ya mzee Matata Ponyo, franga yote balikuwa naweza kuiretrouver puisque ilikuwa nakuwa tracé. Mais leo ujimagine, banalamuka asubuhi banasema mupatie 3 millions de dollars mama Marthe. Banalamuka magharibi wanasema wanataka nafanya lobbying, mukamate mule mbidget, mkamate 50 millions. Ile 50 millions banakamata kwenda kufanya lobbying, haitarudia. Banalamuka banasema no, Felix iko natafuta enda, mukamate tena mu avion zenye Felix, hii franga 24 millions niko nabelezea ma voyage haiko njo nauza avion. Felix anakamata avion ya crédit, iko na ilipishisha, iko na anakopesha, anauza kwa avion, anaitia kujina yake, kisha iko nakopesha gouvernement. Hatuingia mu ba ministre madega na ba désordre niko nafanya. Ona, mimi natoka kubaonesha, ukifata analyse nilifanya, mko na pia na wakati unaenda pia kufata maanalyse ya kuanalyser Congo ya français, utakutana analyse mwa niko nabatilia analyse mwa kule basoda banazama mubato juu ya kukosa bato ya kubabeba, biko na babeba na mutumbu. C'est la mauvaise gouvernance. Mi nawaza que au-delà de tout, il faudrait que peut-être tuanze rudia tukuwa nawaza batu benye balifanya ma bonnes œuvres. Hii yote ni maakili ya mubaya ya politique. Ingelikuwa ils avaient de bonnes relations avec batu bengine, bangeliweza hata kuconsulter mzee Matata Ponyo, banamuuliza papa kama alikuwa mumungini abakumusumbua bakufani, banamuuliza ewa ulifanyaka hijo kutoka mwa hivi hivi na hivi na hivi, anawapatia shauri. Mais hapana, bayua yote ona kwa banatufikisha kulipa ni kulipa tu leta kulipa watu inaweza kuwa ya kukamata deni, sababu kukamata deni ya hii mwezi, mwezi kesho na miezi zitakuya vitakuwa la mauvaise gouvernance. Unasikia mtu sa mu ville ya Kinshasa, ville ya Kinshasa yo peke inapatiaka mama Marthe 17 millions de dollars kila mwezi, njo Bumbara mpatiaka ile franga mama Marthe anafaka noni? La mauvaise gouvernance. Sasa mko nauliza sema bajenge mabalabala mu Kinshasa, itajengewa namna gani? Leo kolera iko mu ville ya Kinshasa, abayogisha kuisoigner juu ya mauvaise gouvernance. Mais bonjo ba kwanza biko nasema sema bakimbie baende bafungule aéroport ya Goma, je ndio saidia watu ya Goma. Ngwani bafurahishe. Est-ce qu'on a que maire de la ville wa Goma alishusha bei ya nyama ya kilo ya nyama ku 5 dollars, alors que ile même ukienda Kinshasa kilo ya nyama iko au moins 10 dollars ou 15 dollars, mais Goma inashuka, bana imposer bei ya nyama ya kilo ya nyama ku 5 dollars na ba grossiste banaende uza 3.5. Comparer gouvernance ya Goma na comparer gouvernance ya Kinshasa. Ulize hata gouverneur wa Kinshasa 1 kilo ya nyama ni ngapi? Hayuwe. Ya nendaka kula kunini ku Grand Hotel, kula sio wapi. Kitu gani iko naendeka ku Point Zero? Point Zero iko napata ma renvers za mingi. Mais leo tuna apprendre kama après ma bombardement na ma attaque za jana enye FARDC ilifanya na madrone, mais Point Zero inapita inakurudia tena mu mikono Point Zero total, hapana ka partie fulani, yote mpaka ku antenne AFC bar M23 banaikamata ba Twirwaneho balionekana banaonesha ma video fasi kwenye biko ku Point Zero.
Le fait que banafika ku point zéro, ile suprématie yenye banakuwa nayo par rapport na point zéro, kuko risque, kuko vraiment risque tunaweza sema à 60% ya kusema basibakie tu pale, ba avancer na kuavancer. Les territoires qui peuvent être ciblés ni Fizi, territoire ya Fizi, mais ville ya cité ya Fizi, même Baraka prochainement kama bitu binaendelea hivi, puisque kesho le 18 probablement kunaweza kuwa cessez-le-feu. Mais est-ce que cessez-le-feu itakuwa signé kesho alors que mabombardement na maaffrontement ikingali inaonekana inaendelea? Juu cessez-le-feu inapaswa kuwa observé kesho à partir à midi. Tutachunga tuone kama 10h, 11h, 13h hatutasikia kama FARDC libombarde, juu FARDC ndio kwa expert en bombardement. Est-ce que kama FARDC na bombardé kesho ligne de position ya AFC par M23, faudra-t-il que AFC nayo iréplique wala AFC taacha? Qu'est-ce qui va se passer? Munawazia kweli ke cessez-le-feu itakuwa observé wala haitakuwa observé selon wewe? Selon mawazo yako, unawazia kweli cessez-le-feu itakuwa observé? Juu mimi naona kwamba maentrave za mingi. Il paraît Museveni ana préparé, iko na planifié coup d'état contre Felix. Haiko tena Kabila, haiko Nangaa, haiko Kagame. Cette fois-ci banaandama Museveni. Museveni mwenye muko ana opération mutuelle naye mule muko anafanya opération ya mashujaa Muituri, njo mwenye anatafuta tena baua. Njo version ya gouvernement Ituri. Ase mwenye kuna planifié coup d'état ni Museveni. Cette fois-ci nakuwa Museveni natoka batu yote. Balishachongea dunia yote, balishachongea Mungu, balishachongea Yesu, banachongea hewa, banachongea Marekani, banachongea Kabila, banachongea nini? Balishashindwa, niseme pole pole, balishashindwa chongea Mama Marthe. Balishakashindwa tu chongea Mama Marthe, aseme mwiko nafanya bibi yote ni Mama Marthe, njo balishashindwa chongea. Banachongea batu yote. Balishashindwa chongea na Mama Denise. Balishashindwa kusema kama ni Felix tu njo anashindwa. Ilisha bashindwa kusema tu. Unaona sababu nasema ni fulani fulani, mara kwanza njo wanasema Felix binamshinda. Sasa bo kusema Felix binamshinda, banatia kujina mtu mwingine. Inashindwa Felix, anashindwa vyake vyote. Anashindwa na kulipa watu. Bon, e bwana, mufate Felix muelezee kwa zile franga za wanapatia mamake na zile franga za bibi yake iko nazo za ba réfugiés, atoshe nusu kidogo na mamake atoshe nusu kidogo, bachange na bandugu yake batoshe nusu kidogo, bachange change zile manyumba zao biko nazo Belgique, baushisha hata mbili tatu, bapane tupate franga kulipa watu. Unaona vitu hai. Inaacha clavier kwa mikono yako. Jambo jambo sana. Partager video, uitie mon favori na ufaire suivre kwa mtu mwingine.